Maimartha ameweza kumposti Diamond Platnumz na inaonekana kuna siri nzito iliyo nyuma ya pazia. Na kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alihusishwa na mahusiano na mwanadada na kwa jina la V, lakini ukiachilia mbali na V, kuna issue mbalimbali ambazo ziliweza kutokea hapo kabla. Sasa kuna ushahidi mkali ambao Maimartha inaonekana anataka kuja kuuleta kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo akaandika amkeni amkeni, kazi inaendelea, au sio? Kazi inaendelea, na akaposti picha ya Diamond Platnumz, na hii inamaanisha kwamba kuna jambo ambalo lipo. Sasa watu wanajiuliza kwamba kitu gani ambacho kimetokea sasa hivi, kwa sababu tunakumbuka kuna ugomvi ambao uliweza kutokea hapo nyuma kidogo, japo sikupata nafasi ya kuposti, lakini kwa maelezo ya haraka haraka ni kwamba kulikuwa kuna issue nzima ya Diamond Platnumz kumpangia nyumba Vidola, lakini pia Diamond kumpigia kiredio kuhusiana na V, ni Zuchu kumpigia kiredio kuhusiana na V. Kulikuwa kuna ugomvi mkubwa, na kingine tunaona hadi Esma akawa na ugomvi na V. Sasa mambo hayo yameonekana kutrendi katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa staili hii inaonyesha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo Maimartha amevipata kuhusiana na Diamond Platnumz. Na hata nikisoma comment hapa, kwa sababu tunaona mambo yanazidi kuwa ya moto. Mmoja kaandika ujue hatujalala daku we Mai, damai raundi hii watakuloga. Mwingine akasema kumekucha, mpumzisheni hata kidogo baba watu, du tunaondoka au tunapaa. Unampenda Diamond sana kuliko Zuchu. Mwingine kaandika kwamba mwingine sasa da tayari kuna nini? Huyu akajibiwa akaambia inasemekana anadaiwa kodi. Sasa kodi bwana, hapa nikisoma komenti nyingi ni kuhusiana na kodi ya redio yake. Sasa sijajua ni upande wa redio, upande wa jengo, sijajua, lakini inasemekana kwamba kuna kodi anadaiwa Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona alifunga ili Wasafi. Sijawahi kumwamini Mai Kaongo, Mai anakuita uje. Mwingine akasema au Zuu kajifungua kasimba keusi, au sio? Mwingine akasema kwamba dada Mai akiamua kumrudisha mtu mjini habahatishi. Haya tunakusubiri mtu tuyafika haya ya mwage dada, au sio? Mwingine akasema kwamba mimi siamini kama huyu naye kakosa kodi na kufungiwa ofisi. Jamani, hili ni kweli au chuki? Mnaamua kumchafua. Kumbuka Diamond anamiliki Wasafi, au sio? Wasafi sasa ili Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio, inasemekana kwamba kuna kodi anadaiwa Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona imefungwa mpaka leo. Wale watangazaji wote kina Zembwela na Baba Levo, Juma Lokole, ni kwamba wametulia kwanza kidogo ili kupisha ile hiyo changamoto ipite ili waweze kurejea kazini, kumradhi, kurejea kazini na mambo mengine yazidi kuendelea. Mmoja akasema na ofisi ile nyumba ni ya Resti Bura na binti yake yule wa kwanza. Kweli acha ajiite Kontawa. Walishamaga uongo tokati ilitaifishwa. Mwingine akasema kwamba mahali amelipa juzi na mama mkwe amenunuliwa G-Wagon. Sasa hapa watu wanajaribu kuguess kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha ya Simba. Je, ni nini? Labda pengine amelipa mahali kwa Zuchu ama vipi? Mwingine akasema we mpaka uje ulipe fidia kuchafua watu milioni 100 ndio akili itakukaa sawa, kwa sababu tunaona hata wakazi tunaona ameweza kupelekwa mahakamani na Baba Levo kuhusiana na fidia milioni 100, au sio? Mwingine akasema hatimaye mwingine akasema analala vizuri baada ya kusikia Zuka kuta SMS za V na kuamua kuchoma nguo za Dai, msinifokee nina kifafa, akisema kwamba inawezekana Zuchu amechoma nguo za Diamond kwa sababu ameweza kukuta message za V. My way ripota mzuri, tunakuamini familia nayo na kikundi wenzie Kigamboni. Tukaamua tuje kwako, ile issue ya binti Neema yuko sober house, sio mlevi sio teja, mbona mwenyewe akasema Mai changamka, mkome Simba wetu. Hivi mnataka kusema waambia wote wakina Karen mnashindwa toa kodi za Mai Na mume wake. Nyie sio wambea ila mnaiga tu, maana da huyu ninavyompenda na nilivyopauka naweza kunitangazia nimeiba Kariakoo nightwear. Naona siku hizi unamuita dada, mwambie akuje Bahari Beach huku ili aanze kuonana na mimi kama umbea unalipa, au sio? Kwa sababu tunaona anafanya kazi nzuri sana Mai, au sio Maimartha, na tunaona anapongezwa na mashabiki, na mashabiki kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakizungumza kuhusiana na ishu yake, au sio bwana, ya kupigiwa simu lakini pia watu wameshindwa kutoa kodi. Kuna nini? Kafanya tena mwezi huu alikuwa amechelewa, utasikia ka mwingine akasema mwingine akasema vipi kalipia madarasa, au kwa sababu kuna issue pia madarasa ambayo kule Sumbawanga wazee walikuwa wamesema kwamba tangu afike na kuahidi kwamba atamaliza, lakini mpaka leo hajamaliza alichokiahidi. Mwingine akasema hujui hatujalala, kwani unataka kusema nini? Past. Mwingine akasema unampenda Diamond sana kuliko Zuchu. Nasikia mwingine akasema kwamba we mzushi tu, kukutetea ni kazi, unataka tu tuyakanyage hapa afu uje. Mwingine akasema kwamba tunaondoka au tunapaa, mambo kwa ushahidi naijua 1 2 3 tunaondoka sasa. Mai pota mzuri. Mwingine akasema kwamba hamna kitu, jana alisema lakini shwa. Mwingine akasema au Zuchu kajifungua mtoto mwingine. Kwa hiyo wengine wanataka kujua labda kuhusiana na Zuchu, au sio, kuhusiana na Zuchu pengine labda kujifungua na vitu kama hivyo. Watu wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa hapa kuna mchanganyiko wa habari nyingi zinazomhusu Diamond Platnumz ambazo hizo habari zinamhusu moja kwa moja, na kama unakumbuka kuna issue ya Vidola, au sio, lakini pia kuna issue ya Wasafi kufungiwa kwa sababu ya kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Maimartha bwana ameamua kuingia kazini, ameingia kazini na ameona bwana isiwe kesi basi aweze kulimwaga hadharani. Nadhani kuna jambo zuri ambalo linakuja, na kama ulikuwa hujui basi subscribe hapa nitakuletea. Kwa hiyo Mkubwa Media tumeingia kazini sasa, tunaweza tukuhabarishe kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunaona sasa hivi habari ni nyingi na habari ni za kutosha, na hasa kizingatia kuna issue habari ya Wema na nakuja kuletea hapa, lakini pia all in all, karibu sana, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.